Taarifa kamili kuhusiana pia na balozi wa zamani wa Tanzania nchini Cuba ambaye ni Humphrey Polepole ni kwamba hajatekwa na Rais Samia Suluhu Hassan kama vile ambavyo baadhi ya fikra potofu zimekuwa zikiendelea kuzagaa katika mitandao ya kijamii na kuweza kusema kwamba aliyehusika wazi moja kwa moja ni Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na miongozo tofauti tofauti ya mbinu mbalimbali za wapinzani kuweza kutengeneza matukio ya kuaminisha Watanzania. Tukianza na tukio ambalo limeweza kutikisa pia nchi ya Tanzania likiweza kuaminisha asilimia kubwa na kundi la watu wengi sana la Kapteni John Charles Tesha, ambaye pia na yeye aliweza kuwatengeneza na kuwajaza kwenye mfumo wa Tanzania na kuamini kwamba kilichokuwa kinazungumzwa kilikuwa kinatoka kinywani mwake na yeye ni kweli ni mwanajeshi. Lakini cha ajabu, kumbe ulikuwa ni mchezo uliokuwa umetengenezwa na yeye hahusiki na jambo lolote. Sasa hili sakata linaloendelea ni kwamba kulikuwa na taarifa ambayo ilikuwa ikimhusisha Humphrey Polepole kuweza kukaa nje ya nchi. Sasa imekuwa kidogo ni changamoto kwa baadhi ya watu kuweza kuamini kwamba imeonekana kwamba alikuwa anakaa Ununio, wakati kuna wakati location ilikuwa inasoma nje ya nchi. Sasa ni swala ambalo pia limeendelea kuwachanganya baadhi ya watu na kuona kwamba kuna michezo inayochezeka hivi sasa ya kutaka kumharibia Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano, tukio la Kapteni Tesha lilikuwa ni tukio kubwa lililotikisa na lililoaminiwa kwa 100%, lakini mwisho wake imekuja kujulikana kwamba ulikuwa ni mchezo uliokuwa umetengenezwa na wapinzani kwa lengo la kutaka tu kumchafua Rais Samia Suluhu Hassan. Second, tuko na hili sakata la Humphrey Polepole likiweza pia kumsukuma Rais Samia Suluhu Hassan kuonekana pia na yeye ni miongoni mwa watu walioweza kuhusika na kumteka pia Humphrey Polepole. Sasa ni wazi, sina la ziada, lakini cha msingi tuendelee na tukutane zaidi kwenye upande wa comment, na usisahau kusubscribe kuweza kuwa sambamba na pamoja na sisi. Lakini kwa ushauri na maoni pia nikupe ruksa na wakati mwafaka kabisa wa kuweza kudondosha kile unachokiwaza.